Vitu gani ambavyo Watanzania wengi hawavifahamu kuhusiana na Mkali Wenu? Inawezekana tu wamekuwa wakimuona Mkali Wenu kwenye vichekesho, wakimuona kwenye kuimba, lakini kuna vitu unafikiri hawavifahamu zaidi kuhusiana na Mkali Wenu.
Havifahamu vingi. Kwanza kitu pekee ambacho hakifahamu, mimi tangu nizaliwe sijawahi kufanya mapenzi.
Kwa maana ipi?
Sijawahi kushiriki tendo la kimapenzi na msichana. Hiko ndio kitu ambacho watu wengi hawakijui kuhusu mimi.
Okay. Sababu kubwa ni nini haswa?
Yaani sipendi kujihusisha na vitu kama hivyo. Yaani pia najitunza imradi ni mfano mzuri kwa familia yangu na watoto wangu baadaye.
Kuanzia barehe umejitambua wewe sasa ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo huna mihemko ya aina yoyote ile.
Na mihemko hasa asubuhi, nyakati za asubuhi nikiamka. Lakini nalinda ni kutokana na tamani ni mfano bora kwa familia yangu. Na hadithi ya wanangu sijawahi, baba kweli. Hiyo.
Okay.
Yeah.
Na ni vitu gani ambavyo unavifanya sasa kwa maana ya kwamba okay, ni mwanadamu umekamilika, unakuwa na hisia, unakuwa na matamanio. Vitu gani sasa unavifanya kwa maana ya kwamba ukakidhi yale mahitaji?
Mimi sikizigi. Sikizi.
Unachokifanya ni nini?
Sifanyi chochote, sikizi tu, yani yani sometimes nasimama, yeah, exclusive.
Okay, yeah. Hiyo surprise kwanza.
Sometimes nasimama nakaa basi. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa imeisha hiyo.
Imeisha yani hivyo, nakaa sometimes nafanya mazoezi basi. Tangu nazaliwa mpaka nafikia sasa hivi miaka 23. Yeah.
Okay. Kitu kingine ambacho hawakifahamu Watanzania wengi.
Kitu kingine ambacho fanya mimi ni msanii ambaye naimba kuliko msanii yote wa Bongo. Yeah.
Okay.
Naimba sana na yani nina sauti nyingi. Unajua sasa hivi ndo naingia katika muziki, naimba sauti mbaya. Napanda afu baadaye nakuja kuimba sauti yenyewe mpaka waseme huyu wewe. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Alikiba, Diamond na wasanii wengine hawafiki level hizi.
Yani bora kidogo Diamond, lakini Alikiba ndo kabisa. Kajua kabisa Mkali anakuja kuimba, ndio maana kaenda Coastal Union.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na Harmorapa?
Yeah, Harmorapa sio mwimbaji, Harmorapa mchekeshaji.
Na yeye hakufikiri.
Sio sura yake.
Okay. Kwa achane na swala la muziki kwa ujumla.
Asiachane ila ajui kuimba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hey, hicho cha pili. Jambo lingine ambalo Watanzania wengi hawalifahamu.
Watu wengine mimi napenda sana kutembea kwa mguu kuliko kupanda gari. Yeah.
Una uwezo wa kutembea umbali kiasi gani? Na usha experience kutembea kwa umbali wa kiasi gani?
Nisha kutoka Morogoro mpaka, yani nisha kutoka Morogoro kama penyewe tumetoka Morogoro mpaka Dodoma kuja hapa katika show. Nani Bita Jako alituzingua.
Jacob.
Yeah. Kwa watu kama kutembea kwa miguu kutoka Morogoro hadi Dodoma, tumefika sasa hivi usiku.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kingine ambacho unahisi Watanzania hawakifahamu kutoka kwako na ungetamani sana leo wakifahamu?
Viko vingi kama hivyo, natamani kuwa na mchumba mzuri lakini sina. Yani unajua natamani vitu vingi exclusive. Yani watu wengi hawajui hivyo.
Okay. Ushawahi kumtongoza mwanamke na akakukatalia na ilikuwaje?
Ah, mimi hiyo yani hakuna mtu mwenye nyota mbaya kama mimi kutongoza wasichana. Mimi tangu hapa nyewe namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa maarufu hivyo ndio kidogo tunaonekana. Lakini zamani kupo mbaya, alafu mweusi.
Okay.
Basi nikitongoza kidemu nauliza sasa utanipa nini? Najifikia kweli sina cha kukupa, sina hela, sina kazi, mweusi. Yani sijawahi kukubaliwa tangu nitongoze kiukweli.
Okay, ni star gani wa Bongo ushawahi kumjaribu, ushawahi kumtamani?
Kumtamani.
Na ikawaje? Ama kumpenda, okay. Kati ya hizo mbili.
Kupenda sijawahi, labda kutamani kweli.
Nani ushawahi kumtamani? Na ilikuwaje?
Mimi napendaga sana wadada, yani hawajitambui kama Amber Lulu wale hawajitambui tambui ya Gimani, napenda sana kuwatamani.
Ushawahi kumtamani Gigy Money na ukamtamkia na ilikuwaje? Nini?
Sijawahi Amber Lulu ndo sana. Unajua Amber Lulu alivyo ile haeleweki eleweki, yani ndo kana nikiona kama vile haeleweki ndo mimi napendaga. Sipendagi demu mzuri sana au anajiheshimu heshimu. Napenda videmu fulani ambao havijitambui tambui kama Amber Lulu vile. Ya ndo nakuwa natamanigi.
Ikitokea nafasi sasa ya kuchagua star kati ya mastaa ambao unawafahamu, ukasema sasa umepewa nafasi umchague star mmoja wa kuishi naye kwa maana ya kumuoa, star gani utamuoa?
Nani? Tiffah Diamond.
Tiffah Diamond.
Yeah.
Kwa nini Tiffah na si mtu mwingine?
Kwa sababu ndo hivyo, kwa sababu yani analelewa katika mazingira mazuri, kwa hiyo anajua nikikutana yule, yani mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kumuoa.
Okay.
Yeah.